Zile hisia za kimapenzi. Sasa tunasema hii hatua ni nzuri na ni mbaya, kwamba kuna mama au wakiendekeza wanaojikuta wengine wamerani na watoto wao wanapokuwa wakubwa, ile hisia anakuta mtoto wake haimtoki kichwani, au baba anakuta mtoto wa kike kila dakika anakuwa. Tunasema kuna age, huyu hapa anaenda ni mpaka miaka kama 6, unaona eh? Miaka 6, si unajua tayari ni kibinti eh? Na kama kina kishepu na watoto tunajua kwa vizuri siku hizi, yaani watoto sisi ni wazuri siku hizi, si ndivyo? Sasa wewe niambie baba, ukutane na baba ambaye hakutosheleshwa hapa, si ndivyo? Alafu kabinti kanakuja kanamkalia baba hapa. Tuongee ukweli. Kweli binti anataka kuwa karibu na baba, kwa sababu binti akiwa karibu na baba anajifunza mapenzi. Yaani mtoto unavyompenda mtoto wako wa kike, na yeye ataenda kuendi kule kule kwa mume wake. Hata mama unapompenda mtoto wako wa kiume, naye ataenda kufanya hayo mapenzi kwa mtoto wake wa mke wake. Lakini sababu hatufanyi hivi, kwa hata usinung'unike, mume wangu mimi hajui kunisifia. Mamake alimsifia? Si yani sijui nisemeje ni hapo. Yaani si kwamba ni mume ana tabia hiyo, ni mama. Ndio maana tunasema yani hata na mtoto msifie, umependeza, umevaa vizuri. Lakini hujui kumwambia mtoto wako handsome. Kwa hiyo hata yeye kusifia mke wake hawezi. Hata kama ni mwanamke kumwambia mume wangu leo umependeza hawezi. Kwa sababu ni kitu ambacho hajafundishwa. Au hata mtoto, yaani mwanamume na mwanamke, yaani kumkumbatia mke wake anaogopa. Uje kuona mwanaume hawezi kumkumbatia mke wake? Hajafundishwa kwao. Yaani kwao walikuwa hawajawahi kukumbatiana, yaani wakikutana ni ngumi tu, ndi kila mtu, baba hajui wala nini. Sasa huyo kwa nini akukumbatie? Yaani hata akianza kujifunza, ataanza kujifunza taratibu yani.
Na kwa sababu mnakesha kwenye filamu, naambia wewe huangaliaje TV wenzio wanavyofanya?
Hawezi. Kwa hiyo tunasema hii hatua ni nzuri na ni mbaya kama tukiwapitisha watoto wetu vibaya. Kwenye hizo hatua nimemaliza, nisema tuongelee hatua tatu tu.